Bongo Trendy TV.
Mzee wa kuderi na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye tunaamini 100% ana uwezo wa kuisemea mazuri bidhaa za Magic Builders International. Mstaarabu, mpole, hana maneno na mtu au so bwana. So kwa nini asipate riziki? Anajituma, umeona bwana. Lakini pia yuko kwenye media, yuko Wasafi kwenye kipindi cha mgahawa, lakini na kipindi cha michezo. So lazima apate kazi, lazima afanye kazi, na watu kupitia hii Magic Builders wataiona nguvu ya Ricardo Momo, na unaweza kukuta inamfungulia zaidi njia ya kuweza kupata ambassadors nyingine.
Sawa. Kuna vitu vingi sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tumeona Killy na Cheed wametolewa kwenye lebo ambao walikuwa wanasimamiwa kazi.
Yeah.
Unamzungumziaje Harmonize? Kawatoa wale watoto bila kuwa na taarifa yoyote kama wenyewe walivyosema kwamba hawakuwa na taarifa.
Mimi nilishasema tangu mwanzo, nilijua tu atashindwa kwa sababu kuwasimamia wasanii ni hela. Kama hela zako hazitoshelezi kuweza kusimamia wasanii, hauwezi kuwasimamia. Nimeona Diamond anavyotumia hela kwa Zuchu zaidi ya milioni 300, 400, 500 kwa ajili ya msanii mmoja tu peke yake. Sasa wewe ukienda kurundikana, wewe mwenyewe umelipa milioni 500 ukalia sana, ina maana ulikuwa huna, ukalia ukasema ulikopa, ulifanyaje, uliuza si nyumba na vitu kama hivyo. Sasa msanii mmoja anaitaka hiyo milioni 500 iende kateketee kwa ajili ya kumtangaza. Mimi nilijua tu atashindwa, unaelewa vizuri, atashindwa. Na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi Alikiba aweze kuwapa nafasi tena waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe, yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea, na naamini watafanya vizuri, na kwa walishaanza kufanya vizuri, tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa Harmonize. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo kutokana na matumizi. Matumizi ni mengi, kipato ni kinachoingia ni kidogo. Kwa hiyo lazima upunguze familia. Hata mzazi huwa anakataa matoto. Ushaona mtu anakataa matoto yake, mtoto anafanana naye kabisa, anasema simtaki, sio wangu, sikumpa ujauzito huyu mwanamke, lakini kwa sababu ya kipato anaona nikikubali huu mzigo siwezi kuubeba.
Okay, sawa.
Pengine unasema kwamba kipato kimekata. Tukimwangalia Diamond ya management wasanii wengi, lakini umefika level za international. Unafikiri watu wengine, label nyingine zinakwama wapi, labda kwa sababu zinataka kucompete na Diamond ama wajui biashara ya muziki?
Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama huna hela huwezi. Kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Oso bana. Lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na Harmonize ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB, unakumbuka alisema hela alizitoa wapi?
Aligeo nyingine katika balozi nyingine alikopa.
Zingine alikopa, na ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu ili aweze kulipa deni. Umeelewa vizuri? Sasa msanii mmoja anataka hiyo milioni 500 yeye ili umtangaze. Atawezaje wewe? Afu umejaza wasanii 6 7, ina maana ni bilioni 3. Unazo bilioni 3? Uwezi, lazima uwakatae. Na Diamond alichotuzidi sisi, cha kwanza ni mtaji, cha pili akili nyingi, namna ya kucheza na upepo, kucheza na system iliyopo katika mziki wetu. So that is yeah.
Bana, kwenye nyimbo ya Leave Me na nafikiri ya Harmonize amekuchana, amekumention.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna kipindi fulani ulisema kwamba ulijaribu kumchana yeye kwenye nyimbo na nini kwenye tasnia, watu wakaenda kushtaki.
Yeah.
Wewe vipi, unachukua sheria kumshtaki?
Mimi Baba Levo sasa hivi ni jina kubwa. Kwa hiyo ukilimention kwa lengo la kupata riziki, mimi nashukuru Mungu, nasema umepata riziki kupitia mimi. Kwa hiyo nasema inshallah mimi ni kaka yake, kapata fedha kupitia mimi. Ukienda kuangalia views kule wanaongezeka wengine, na sasa hivi wamenasa, naona views wameisha. Alikuwa akitoa wimbo siku moja views milioni 8, milioni ngapi, unakumbuka? Lakini ile imefikisha ngapi sasa hivi? Au tuikague?
Sasa hivi na 300,000 video.
300,000 views siku ya ngapi? Siku ni ya ngapi?
Video siku ya kwanza leo video ina kama 2 days video na.
2 days ina 300,000. Sasa wale ndo views wa Harmonize. Wale ndo views wake. Umeelewa vizuri? So wale wa siku moja views milioni 1.5, 800,000. Kwani angalia hapa. Ni nyimbo nzuri. Umeona bana, ina views 400,000. Au bana, na tunaenda siku ya pili. So that is hawa sasa ndo views wake. Wale wa siku moja, lisali moja views milioni 10, wale walikuwa ni views wa uongo. Yeah.
Baba Levo, kuna story tumeisikia ama nimesikia, sio official sana. Ni baada ya Hanstone inasemekana kutoka kule Wasafi na nini kwa utovu wa nidhamu, wanadai hivyo. Kuna story ambayo tunasikiza chini kama huenda akasainiwa ama akatangazwa msanii mpya katika lebo ya Harmonize. Kwa unavyomfahamu Hanstone na Harmonize, unafikiri anaweza aka maintain vizuri?
Mimi nadhani Hanstone atakuwa amepotea njia vibaya mno, kwa sababu navyojua mimi ni kwamba kwa Diamond alikuwa amebakiza 20% tu ya kupata mafanikio, lakini huku anapoenda kuanza anaanza kuanza na 20% na anabakiza 80% ili apate mafanikio. So atakuwa amepotea, lakini sio mbaya kwamba akifanya kazi akafanya kazi na Harmonize, wakafanya miziki na kila kitu, wakaleta changamoto. Wanavoleta changamoto kwenye mziki ndio mziki unazidi kukua, umeona bana, na unazidi kumtia hasira Simba Platinum Diamond azidi kukandamiza mawe, umeona bana. Mimi na nyimbo na Diamond zaidi ya 3, kwa unaweza kukuta hasira zake akasema Baba Levo tuachie dunguli letu moja So tunaondoka. So that is, so kwa mimi is not big deal. Waendelee kufanya, ni mwanamuziki anahangaika mwenyewe, anatafuta hela apate riziki zake. Stone ni mdogo wangu, nimekaa naye sana akiwa WCB, nikiwa namwambia tunga nyimbo, tunga nyimbo. Nimeshawahi kugombana na Diamond zaidi ya mara 3, tukakaa, Diamond akasema wewe unamjua huyo Hanstone, hana nyimbo imeisha. Akaitwa Hanstone akaja pale akaambia tuwekee nyimbo 5 ambazo zimeisha, na wakati tayari ashakaa miaka 3 kwenye lebo. Ana nyimbo ina verse chorus hamna, nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hakuna, nyingine ana chorus peke yake, pengine pote ni biti. Nikamsema sana udogo, akaanza kulia na nini, lakini mwisho wa siku akaanza kufanya kazi kuwekeza na rekodi, na akarekodi EP yake vizuri, amejitahidi. Diamond ameenda amesafiri, yeye huko akaachia EP, akaona anacheleweshwa. Umeona bana, so that is so kwa mimi kwa Hanstone na achoamini ni kwamba yeye aendelee na kazi zake, asishindane na Diamond.
Sawa bana,
Yes, angalieni Lukamba jinsi ambavyo macho yanamtoka Lukamba.
sawa bana Baba Levo.
Jicho linamtoka, nywele zimesusuka.
Okay, sawa. Diamond yuko level za internationals nini, anafanya collaboration na Wahindi, ma viewers wengi, lakini kuna watu wakabidi wakaanza kucompare ngoma ya Killy the Brain ile Regina na kile kipande ambacho chaimba Diamond na kupenda Regina.
Yeah. Ni sahihi, ni sahihi. Kipande cha Regina aliimba Kill the Brain, lakini ukiangalia namna ambavyo Diamond amekiimba kwanza ni tofauti na vile, lakini pili ni sanaa. Hakuna kitu kipya utaimba. Na kupenda, watu wameimba nyimbo ngapi na kupenda? Watu wameimba watu wengi sana. Cha msingi tu ambacho naweza nikamwomba Diamond Platnumz ni kumpa shout out Akili the Brain, au sio bana, kama mmoja kati ya waanzilishi wa hivyo vitu ambavyo hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwamba mtu anaimba melody kali, mtu anakuja anaichukua anairudia. Hata Salome, unakumbuka iliimba Salome na Saidi Karoli, yes.
Kalola alipata haki yake fresh kabisa.
Yeah, so that is kwa mimi naamini Diamond hawezi kumwacha Akili the Brain peke yake. Ninachosema asante. Umepoa!
Eh?
Umepoa! Umepoa!
Asante sana kijana wangu. Mabibi na mabwana, kwanza habari ya mchana. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Magic Builders International, katika meza hii tuko watu watatu tunatoka mkoa wa Kigoma. Kwa heshima na taadhima, Mseto simama na Baba Levo simama,
Na huyu Ndalo ni Kigoma.
Ndalo simama, ni Kigoma. Sisi kabla tujaanza kuzungumza na mheshimiwa mkurugenzi mwakilishi, tusamehe kwa pamoja, kwanza tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kutupelekea umeme wa gridi ya taifa Kigoma na kuzima kwa jenereta.
Kuzima jenereta.
Kwa hiyo tupigeni makofi kwa hilo. Nimesema nianze hapa kwa sababu ushirikiano huu wa Magic Builders International unakwenda kutengeneza connection katika masuala ya maendeleo kwenye ujenzi kwa mji wa Kigoma. Kaeni chini. Magic Builders International kwa sasa fungueni milango Kigoma, kwa sababu tuna umeme wa uhakika, tuna vyanzo vizuri vya nishati ya umeme. Kwa hicho cha kwanza nimesema nitoe angalizo, niwakaribishe sana Kigoma. Sasa hivi Kigoma ina marimeta hata usiku. Baada ya kusema hayo, nirudi tena kwa mkurugenzi na wawakilishi wa Magic Builders International. Walikaa na bwana huyu, wamefanya naye kazi, wakaona hata proposal kuandika hawezi. Wakamwambia tujibu kitu kwa email, hawezi. Wakamwambia tuletee mabalozi wengine, wakawajaza wote hawa. Bado mkurugenzi akapeleka, akamwambia hakuna mwenye kuandika email hapa. Kisha chini akaweka signatory, akasema hakuna namna.
Tunamtaka msomi mwenye degree mbili na leo ni kwanza. Makofi kwangu tafadhali. Ndugu zangu, nisiwafiche, Magic Builders International mmefanya maamuzi sahihi. Hawa waliokuwepo meza hii, kila nikimwangalia, kila mmoja ana cha upekee ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kwenda kufikisha ujumbe sahihi kwa jamii yetu tunaishi nayo. Miongoni mwa humu nyinyi waandishi wa habari na sisi wengi tumepitia, wazazi wetu wamejenga au mjomba kajenga au wewe mwenyewe unapapatika papatika unajenga. Tunajua changamoto tunazopitia. Uongo kweli? Tunapanga nyumba zina fungus, tunajipa moyo ni fungus, kumbe si fungus. Ni product tunazotumia sio madhubuti. Sasa Magic Builders International wamekuja kututoa matongotongo, na mimi kama balozi hai niwahakikishie ushirikiano wangu mkubwa. Lakini la pili, mbali na ushirikiano mkubwa tutakaofanya, tunaomba Magic Builders International waangalie hadi watu wa hali ya chini, wale wa chini kabisa, katika bei zenu mtakazoziweka ziwe za kizalendo zaidi, ili wote tuijenge nchi, tuinue kwenda kwenye uchumi wa kati. Tumeelewana vizuri wawakilishi? La mwisho, ndugu zangu waandishi, mnaona hapa wabalozi wengi, kila mmoja na sifa zake hapa. Ukimwangalia mdogo wake nani, Ricardo Momo, kakake Diamond, ametokea kwenye jina la kakake. Kwa sababu nani alikuwa anamjua Ricardo Momo? Mbinguni hajulikani, ardhini hapajulikani. Ukija kwa ndugu yangu Msechu, mashallah, kidogo mwili ulikuwa unamtambulisha identity. Amekuja leo nimwambia umepungua. Uongo kweli? Lina Sanga haolewi, yupo kazalishwa kaacha, lakini angalia tunakuja kumbeba, tunaenda naye mbele. Kaka yetu hapa tunamuita legendary, kafanya collab na wasanii wakubwa wote, lakini harudi tena. Ni kawaida. Yupo huyo hapo mfu kutoka Mwanza, hajulikani anataka nini duniani, yaani hana anachotambua. Unaweza kukaa hapa akapiga goti akavua boxer, akili yake naijua. Nimemwomba mkurugenzi tu, kuna watu wavumilie. Yupo mtoto mzuri hapa, wakati anakuja mwanzo nikasema Baba Levo umejengwa kwa huyu mtoto, kwa sababu uko naye pamoja sana. Nikasema kuwa makini.
Namuoa.
Hapo umenifurahisha. Yuko na huyu mweu, kapewa airtime, baada ya kaya ajiuze brand yake, anasema tumetoka wote Kazura Mimba. Kazura Mimba hatuna watu wa hivi. Huyu anakuja. Kazura Mimba hatuna watu wa hivi. Lakini nipo na mdogo wangu hapa Sharobaro anauza sura. Mdogo wangu najua upo kwenye comedy. Najua na huyu anakusifia upumbavu. Kwa hiyo mtu wanawake kataa. Hawa wote mimi ndio kiongozi wao. Mimi ndio msomi. Ukiwauliza hapa hakuna mwenye hata certificate, stakabadhi.
Umemsahau Baba Levo. Wote umesema Baba Levo ndio.
Sasa
Nakuja mwisho.
Ah, maliza.
Kwa hiyo nimaliza kabisa.
Unamwogopa.
Njoo simama hapa. Huyu katika maisha yako nishukuru sana mimi kuja na wazo la kuwa watu wanaongea ongea kwenye mtandao. Ungekufa vibaya kwa sababu Duli alishakumwaga Msechu.
haya. Haya, namshukuru Mungu kwa kuja na watu wanaongea ongea sana. Kingine
Hilo la kwanza. La pili, mshukuru Mungu kuwa karibu na mimi, unatohoa tohoa idea.
nashukuru. Sawa.
Kwa watu wakiita kwenye vikao unaongea vizuri. Hilo mshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwa kuwa karibu na wewe kwa sababu natohoa tohoa.
La tatu na la mwisho, fanya uoe. Watoto wanawatesa sana.
La tatu na la mwisho naoa.
Nipishe.
Kuna kingine?
Magic Builders International. Naomba niwaambie mmeniheshimisha sana nikiwa kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Waafrika. Leo mlichokifanya hiki, mnakwenda kuandika historia kwenye nchi hii, historia kwenye serikali ya awamu ya sita. Ndio kampuni ya kwanza imekuja na mabalozi ambao wote form 4 failure, lakini mmoja ana degree mbili. Very proud of you. Very proud. I'm so proud of them. Twendeni tukaona, twendeni tukainadi product. Twendeni tukaonyeshe uwezo wetu sisi wa Tanzania, kama tukiwekeza tunaweza. Tarehe 20 mwezi wa 11, mmemsikia Mapua anasema tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City. Mafundi wote nchini, twendeni tukaandike historia. Twendeni tukaonyeshe utofauti wetu. Utakapopata project kubwa yoyote, basi wewe uwe mtu wa kwanza kumshauri yule ambaye anawekeza. Eza katika ujenzi wa nyumba, katika ujenzi wa jambo gani, wewe nenda kamshauri vizuri jinsi gani product za Magic Builders International zinaweza zikasaidia katika ujenzi wake. Hilo ndio kubwa tunaenda kulifanya. Fundi, nenda kwenye maduka kama Baba Levo alivyosema, kajaze fomu, chukua kadi yako, njoo pale tushirikiane. Na you never know, hawa wote watakuwepo siku ile. Kuna wengine wanajenga huko. Unaweza pia fundi ukapata connection pale. Mfano kama mimi, mke wangu anajenga gorofa.
Imagine ni connect kazi na mke wangu akupa kazi tenda nzima ile. Mimi nina hela kujenga ghorofa nitoa. Kwa hiyo mafundi niwakumbushe, mbali na kuja pale kupata uelewa au kupata mdahalo wa jinsi gani products za Magic Builders International kuzitumia, lakini unakuja kutengeneza connection. Mimi nitakuja na rafiki yangu, huyu atakuja na rafiki yake, watu wote tunaelekea kwenye ujenzi. Kwa hiyo unaweza ukapata connection ya ujenzi na ukafanikiwa. Kila siku nasemaga, kupanga ni kuchagua. Tuna wasanii wengi. Huyu Duli kaja kujenga uzeeni, anashindwa kuenjoy life. Sasa hivi tuna wasanii ambao bado wachanga, tunazopiga kelele hivi wajenge sasa hivi.
Wala kuambia mimi nimejenga nani?
Umejenga uzeeni.
Sijawahi kujenga mimi.
Kwa hiyo wasanii wachanga sasa hivi waache kuchezeana. Mfano huyu yupo na Diamond Mwambino. Wapo yule Zuchu kila siku anapiga mpenzi wangu, anapiga vidongo, yule anamuita shemeji. Zuchu hana kiwanja. Hajaanza ujenzi, anachezewa, atakuja kuachwa. Kwa sababu inabidi lazima ajitathmini. Mtu kama Hamisa Mobetto ambaye hana kovu hata moja, Mwambino alimwacha. Yeye ni nani? Kwa lazima awekeze kwenye ujenzi. Lazima awekeze kwenye nini? Kwenye ujenzi. Na unapotaka kuanza ujenzi, basi shika makampuni ambao yatakupa product zenye tija kwenye jamii. Uongo kweli? Magic Builders International. Watu wanakaa wanadanganya danganyana tu, kuna mtu ananunua ndege, kuna mtu ananunua helicopter. Tuache mambo ya uongo.
Hii presi sio ya majuto mpumbavu.
Nimalize. Ardhi ndio kila kitu. Ardhi ndio kila kitu. Chukua ardhi yako, jenga, tafute Magic nani wewe unachukua pale, unaweka, unamuita fundi wako, anasindika vizuri, mambo yanaenda.
White Scheme Wall Put Magic Builders.
Tusidanganyane, milioni tawatisha, tunaleta helicopter, leta nini? Tusitishane, tutishane kwenye ardhi, tuwekeze. Hawa watu wanatusaidia twende tukajenge sasa hivi.
Unataka ndege itue kwako.
Kikubwa wewe nyamaza kimya, huna mbele una nyuma. Kikubwa twendeni tukawasapoti wazalendo wenzetu ambao wamekuja kutusaidia katika masuala ya ujenzi. Mafundi kokote mlipo, nyinyi ndio mnatushauri sisi. Mimi najenga kwa sababu nasimamia ujenzi wa mke wangu. Sijajua wewe unafanya. Kwa hiyo fundi cha kwanza anakuja kwambia tutumie product gani. Mimi nikishatoa ushauri nampelekea mke wangu, bwana kuna hichi kuna hichi. Kwa hiyo mafundi ndio wanakuja kutushauri sisi. Sasa ili fundi atushauri sisi, lazima fundi apate uelewa, ama sivyo? Simama mwakilishi wa Magic Builders. Mafundi hao wanapopata uelewa, wanamsaidia yule mtu ambaye anafanya ujenzi au wamsaidia? Kwa sababu fundi ndio mtu wa kwanza kumshauri mtu. Tofali inchi 6, tofali inchi 5. Kwa hiyo pengine fundi yote anayekuja pale anapata uelewa zaidi wa elimu. Kati nimekuruhusu kupumzika. Anapata ufahamu wa kutumia zile product ambazo zitatusaidia sisi. Unajenga nyumba kwa hali zetu. Wewe mtu kama Baba Levo akifanikiwa kupata kiwanja leo, amemaliza nyumba, amepaka plaster, amefanya kila kitu, miezi 6 rangi imeharibika, unasikia atapata hela ya kufanya marekebisho? Hana, kwa sababu atakuwa tayari kishapotea mjini. Mimi nikimaliza huku naenda zangu kuomba kazi serikalini, nakaa napumzika, sina elimu. Kwa sababu ukishamalizika huu ulimwengu ukishaisha, huna cha kufanya. Mimi nitaenda kujiweka serikalini.
Utue sasa.
Afisa mifugo nimekaa pale.
Sawa.
Kwa hiyo nitaka ngoja nimalize. Kwa hiyo kikubwa kitakachoweza kutuwezesha sisi, lazima ujenge nyumba ambayo unaishi, unahisi kwa namna moja au nyingine ita last longer. Umetengeneza ina last longer. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii niwashukuru kabisa kwa uwepo wenu na kuja. Nafikiri tumemaliza hapa press, hatuna mtu atakaye, kwa sababu hakuna mwelewa mwingine anaweza kaongea hapa.
Wewe ni mweu. Toka.
Utaongea nini?
Ndugu zangu, Mwijaku tunajua sisi wakati tunafanya kazi na watu tumeambiwa tusifanye kitu kinaitwa unyanyapaa. Umeelewa vizuri? Kwa mtu hata akiwa ni mwehu lakini anauelewa kidogo, mnauchukua ule uelewa, unaweza kuusaidia wehu wake kuendelea kuishi last longer kama anavyosema yeye. Sasa nataka nimkandamizie mashine nyingine. Maana Mwijaku kila siku anatamba kama yeye amesoma. Habari. Nadhani mnanijua kwa jina, naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava, lakini pia ni mtangazaji kupitia kampuni inaitwa Wasafi Media. Kipindi kinaitwa Mgahawa, kipo katika redio inaitwa Wasafi FM. Hatutahitaji kuongea maneno mengi sana kama alivyoongea mkurugenzi. Lengo kubwa la kuwakuita hapa ni kuwapa taarifa kuhusiana na vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza kama alivyosema ni uzinduzi wa kampeni yetu kuelekea kwenye mafunzo ya mafundi wote Tanzania Ambayo yatafanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Na lengo la mafunzo haya tunaenda kuyatoa kwa mafundi ni kuhakikisha mafundi wanazitumia vyema bidhaa zetu za Magic Builders International. Tuna bidhaa nyingi sana ambazo zinazalishwa na kampuni ya Magic Builders International. Hilo ndio lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuwatambulisha mabalozi wengine wapya. Nadhani mmeona listi ni ndefu sana. Kampuni ya Magic Builders International katika, kama alivyosema mkurugenzi, katika kuona namna ya kuweza kusupport pia sanaa yetu ya muziki pamoja na waigizaji, kwa sababu hapa tunao vijana kutoka Cheka Tu pia tuko nao hapo, tunao wanamuziki, tunao wengine ni vierere, mtu kama Mwijaku nani, ni watu ambao hawajulikani shughuli yao ni ipi, lakini lengo ni kuhakikisha vijana wote kwa pamoja tunaondoka kwa pamoja kwenda kusapoti sanaa yetu. Listi ni ndefu sana, sijawahi kuona kampuni inahusiana na mambo ya ujenzi inawasaini mabalozi wengi kiasi hichi. Lakini tulikaa na kampuni ya Magic Builders wakaniambia, Baba Levo, tunaomba utuchagulie watu ambao wanaweza kukusaidia kazi ya kuhakikisha bidhaa za Magic Builders zinafika kila sehemu, hasa White Skim Wall Putty ambayo ndio puti pekee kwa sasa Tanzania imekuwa mkombozi wa nyumba za Watanzania. Watanzania wengi walikuwa wakijenga nyumba leo, wanapaka rangi leo, baada ya miezi 6 mwaka tayari rangi ishashambuliwa na chumvi chumvi, maji maji, fungus, hali mbaya ya hewa na vitu kama hivyo. Lakini tumepata bidhaa kutoka Magic Builders International inaitwa White Skim Wall Putty ambayo yenyewe ina uwezo wa kudhibiti hayo yote magonjwa ambayo yanaweza kushambulia rangi za nyumba zetu. Lakini sio hiyo tu, zipo bidhaa nyingi ambazo zinatoka katika kampuni ya Magic Builders International. Kupitia mabalozi hawa tutaendelea kujuzana taratibu taratibu bidhaa gani ambayo tumeleta mpya sokoni.
Bongo Trendy TV.